Kipindi cha maswali na majibu kuhusu dini yako, bila kusahau zawadi kwa mshindi. Karibuni, karibuni tujuzelee zawadi kutoka katika Rais TV Nurul Islam. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya imam mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu mtazamaji katika channel ya Rais TV Nurul Islam, tumerudi kuendelea na challenge yetu barabara kwa barabara. Leo tuna barabara ya kwanza, tunaendelea na kipindi chetu cha maswali na majibu, dawa mtaani, bila kusahau zawadi kwa mshindaji. Wale ambao waliotuzawadia vile ambavyo walivyokuwa navyo kufuatana na uwezo wao, Allah walipe tena kheri na wazidishie, na hatuwezi tukakata tamaa kwa kuwaombeeni dua. Al-awwal mama yetu Mama Hajati na mwingine wetu Sheikh Zubairi, Sheikh mkuu ambaye anapatikana katika mtaa wa Buyenzi, barabara ya 5 namba 28 24 Buyenzi nzima Bujumbura Burundi, watu wanamfahamu, namba zake ziko pale, tuwapitieni. Na wale wafadhili wetu Allah walipeni kheri, ambao tukuwataja majina na si lazima kuwataja wote, bali mengi tumeacha moyoni. Mtangazaji wenu Abdallah Nduwimana Mukhtar, na kwenye kamera, kwenye fundi mitambo, yani mpikaji bora, mpishi bora, Abulaha Abat Sauda, baba wa okoshaji wa roho na mambo ya ndani. Tunaendelea na kipindi chetu cha maswali na majibu. Kiwango cha chini maswali matatu tu unapata zawadi yako ya 2000, na kiwango cha juu maswali masita unapata kiwango chako cha 10,000. Zawadi nono ambayo inaandaliwa kwa watu ambao watakuwa washindi, maswali 10, zawadi ya kilo 100 ya maharage. Cheza na mambo we. Rais TV atuache kitu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, tunaendelea kipindi chetu cha maswali na majibu. Barabara ya kwanza namba ngapi hapa? Mashekh, barabara ya kwanza tungari kwenye 0 ya 10, 0 ya 20 hivyo. Tunaendelea na maswali yetu na majibu, kipindi cha maswali na majibu, Rais TV Nurul Islam. Waislamu wanakaa kijiweni hapa, tunawafuata kidogo kwenye nani yao, kwenye mambo yao. Sheikh, nakuomba nipeleke katika hali hiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina mnaitwa nani? Mimi naitwa Abdallah Mukhtar. Sijui naitwa nani Sheikh?
Mimi naitwa Shaban.
Sheikh Shabani. Sheikh, wewe unaitwa nani?
Karama.
Naam, Sheikh, wewe unaitwa nani?
Mohamed.
Sheikh Muhammad. Naam, tunashukuru sana. Sisi tuna maswali tu madogo sana. Tunadhani tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sawa. Na nini maana ya funga? Tusikawize mada. Nini maana ya funga?
Funga ni mwezi mtukufu wa Ramadhani wa kujitakasa katika moyo, kujiweka sawa katika imani ya dini.
Ndio. Sheikh, wewe unasemaje? Nini maana ya funga?
Maana ya funga ni wewe kujirekebisha huu mwezi mtukufu, kuachana na mambo mabaya.
Ndio.
Mambo kama hayo naona.
Sheikh, na wewe unasemaje sasa?
Maana ya funga. Maana ya funga tunajirekebisha tu kwa kufunga kwa imani. Kwa kutulia.
Ndio.
Kwa kuachana vitu vibaya, kwa kuendekezana na funga. Hivyo tu.
Barakallahu fikum, jazakumullahu khaira. Mashekhe wanasema maana ya funga yani ni kujirekebisha na vitu vibaya, kuachana na mambo ambayo haisihi, sijui nini na nini, vitu vibaya vibaya kabisa. Ndio washekhe wanasema, lakini kadhi mkubwa yuko nyuma ya kamera, mpishi mkubwa wa hii mambo ndio atatengeneza mambo baadaye. Mimi sihusike, mimi nimeitwa tu. Kwani mimi nisilaumiwe tu. Na swali la pili, lipi lengo la funga? Yaani tunafunga ili mradi tupate nini? Kama hivi wewe umefunga ili upate nini?
Mimi nifunga ili nipate sawabu kwa Mwenyezi Mungu. Nifanye mambo yenyewe kurizia Mungu, sifanye mambo yenyewe kasirikisha Mungu basi.
Naam, hivyo tu.
Ndio.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Hii ni maoni yetu Sheikh nani unasema Sheikh Shabani?
Shabani.
Barakallahu fik Sheikh Shabani. Sheikh wewe unasemaje Sheikh Juma?
Rama.
Sheikh Ramadhani wewe unasemaje? Ipi lengo ya funga?
Lengo la funga.
Yaani tunafunga ili mradi tupate nini?
Yani lengo la funga ni mradi tupate sisi kwanza kwa yani ni ile vile kujihisi mbele ya binadamu tu hivi, twende tuoneshe tabia nzuri ya dini na tufunze tena wengine wengine hawajajua hivyo. Ndio hivyo.
Naam, Sheikh Muhammad, lengo la funga ni nini?
Lengo la funga. Lengo la funga tunafunga ajili tuchume sawabu kwa Mwenyezi Mungu. Na kujituliza, kumfuata tule maneno ya Mwenyezi Mungu kuyafuatilia kwa ufasaha.
Ndio. Haya, barakallahu fikum, jazakumullahu khaira. Mashekhe wetu watatu bado hawajakosea, wako katika njia.
Ila katika kitu ambacho tunakitaka sisi bado hakutufikisha, na hapo naona siwezi nikampa kadhi mkubwa nafasi, sababu mimi mwenyewe uamuzi unaweza ukatoka kwangu, uamuzi unaweza ukatoka kwake, lakini mashehe bado hawajatufikisha kwenye lengo ambalo tulikuwa tukilitajia. Ila mimi najichomoa kidogo, kuna mtu ambaye atakuja nyuma yangu, mpishi mkubwa, anajijua mwenyewe, japo hata ninamuongea, atakuja kuambieni nini maana ya funga na nini lengo la funga. Nashukuruni sana kwa kunipokea. Allah walipeni khairi na wajalieni saumu yenu hiyo ikubaliwe mbele ya Allah. Haya, naam. Tunaendelea kipindi chetu cha maswali na majibu na shekhe mwingine hapa. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, unaitwa nani? Samahani kidogo.
Rajabu.
Shekhe Rajab. Naam, Shekhe Rajab, tuna maswali madogo tu. Maswali ambayo yanamhusu mtu katika huyu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Nini maana ya funga?
Funga ni kujirekebisha kwa mambo yenyewe mtu alikuwa amefanya mabaya, kwa kujirejea kwa Mwenyezi Mungu na kufanya zile sala tano za kuenea kwa kuifunga mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Barakallahu fik, jazakallahu khaira. Lakini mimi siamue, ila kuna mtu ambaye anaamua. Mimi naweza nikatoa onyo tu. Na hili ni swali la kwanza, na swali la pili, kwa nini tunafunga?
Tunafunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ndio akalete swaumu kwa sababu watu wajirekebishe kwa kumjua Mwenyezi Mungu kwa kusali zile sala za tarawih na zile suna kwa kuzifuatisha na kuacha kutukanana, kusema maneno machafu, kutetana na kuangalia vitu vibaya vibaya.
Leo kamera ya Rais TV Nurul Islam ambayo inakufikia inakuoja haya maswali ya kiimani. Yaani nitasema ni maswali ya kiimani sababu ni kipindi cha dawa mtaani, na wewe leo unapata nafasi ya kuelimisha watu katika channel ya Rais TV. Na kuomba na wewe pia uifuatilie, sababu leo inshallah akitaka Allah, kama mtandao utakuwa vizuri na utajiona leo usiku.
Inshallah.
Unawashauri watu vipi?
Kwa mtandao kwanza tunashukuru kwa kuona kupata mtandao wa Kiislamu.
Ndio.
Kwa kujulisha watu, kwa kujirekebisha katika mwezi wa Ramadhani.
Naam, barakallahu fik, jazakallahu.
Na Allah walipe katika mwenyewe alete yani hii kusudia kuna nani ya TV.
Naam.
Allah mlipe.
Allahumma amin.
Tulikuwa tuna kawaida tulikuwa tuna hiyo ya Kiislamu, kwa kuona kitu umeipata na sisi tunashukuru sana.
Naam.
Watu wataelimika sana.
Barakallahu fikum, jazakumullahu khaira. Hii mtandao utaipata katika hii nani channel utaipata katika mtandao wa kijamii. Yaani mtandao wa kisimu, laptop, wapi, unaingisha tu Rais TV Nurul Islam unatupata kabisa. Leo barabara ya kwanza ni zani 0 ya 0 ya 20 hapa tayari utatukuta kabisa. Tunashukuru sana kwa kuchangia katika mada hii. Allah akulipe kheri, akujalie na nani.
Allahumma amin.
Barakallahu fik, jazakumullahu khaira. Sawa, tunashukuru sana. Usisahau pia kusubscribe. Ingia hapo kwenye YouTube na usubscribe, utapata nafasi ya kujiona.
Inshallah.
Naam, alhamdulillah, tunaendelea kipindi chetu cha maswali na majibu. Watu wawili katika barabara moja. Tuliwaambieni tuna challenge kubwa ya barabara kwa barabara, mtu mmoja katika barabara moja, lakini shekhe wetu katusaidia, kaingia katika mtandao huu na katuombea dua. Wafadhili tayari mmeshaona dua na mambo yako yanaenda mbele tu, hakuna kile ambacho kinarudi nyuma. Tusiponde muda, tuendelee challenge yetu. 5 minutes kwa kila fasi, dakika 5 kwa kila mtu, dakika 2 kwa kila anayeuliza. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.